Young Africans waliweza kutoa taarifa kwa umma hapo juzi kuhusiana na wao kuweza kuhama uwanja wao ambao walikuwa wanatumia kama uwanja wa nyumbani, uwanja wa Azam Complex Chamazi, na taarifa kwa umma ilikuwa inasema ifuatavyo: uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwajulisha wanachama, mashabiki pamoja na umma kwa ujumla kuwa tutautumia uwanja wa Kmc Complex kama uwanja wetu wa nyumbani kwa mechi zote za ligi kuu ya NBC zilizosalia msimu huu wa 2024 2025. Hivyo hivyo Young Africans Sports Club itautumia uwanja wa Kmc Complex kama uwanja wake wa nyumbani kwenye mechi za kombe la shirikisho la CRDB na michezo mingine ya nyumbani ambayo kanuni itaruhusu kutumia uwanja huo. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu Young Sports Club. Hii ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 11 2024. Leo tarehe 11 bodi ya ligi imeweza kutoa taarifa na kusema kwamba taarifa hiyo wao ya maombi ya Young Africans wameweza kupokea hapo jana na bado maamuzi hajaweza kufanyika. Kubwa zaidi ameweka wazi kwamba Yanga ni taasisi kubwa ambayo inaongozwa kwa weredi na wanajua nini hasa wanakifanya, lakini kwa upande wao leo ndo siku ya kazi na swala lao wameweza kulipokea barua ya Yanga kuomba maombi yao ya kubadilisha uwanja kutoka Azam Complex Chamazi kwenda Kmc, na wao leo ndo watakaa kuweza kupitia kanuni kuhusiana na maombi ya Yanga ili kujua nini hasa kitaenda kutokea na maamuzi yataweza kutolewa. Maswala yameibuka, kwa nini Yanga tayari wameweza kutoa taarifa kwa umma huku bado bodi ya ligi haijaweza kukaa na kulichakachua swala lao, kwa sababu tayari wamekwisha kupokea barua lakini bado hawajaweza kuijadili na kupitia kanuni kuona nini hasa kinaweza kutokea. Ndo mambo yako hivyo kwa upande wa Yanga, na bodi ya ligi imeweza kutoa taarifa kwamba itaenda kulipitia hilo swala siku ya leo ambayo ni siku ya kazi na kuja na majibu yanayotakiwa ili kujua nini hasa kinaenda kufanyika kwa upande wa Yanga pamoja na bodi ya ligi. Yanga kuwa kutumia uwanja wa Kmc Complex Chamazi kama uwanja wao wa nyumbani, uwanja ambao unatumika na klabu ya KMC FC, lakini kubwa zaidi kingine ni uwanja ambao wekundu wa Msimbazi Simba wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani, lakini pia tunafahamu ya kwamba vingi vimeendelea kuzungumzwa. Simba Queens pamoja na Yanga Princess pia wanaotumia uwanja wao kama uwanja wa nyumbani, lakini timu za taifa zinaotumia kama uwanja wa mazoezi hapo, timu ya taifa ya vijana, lakini timu ya taifa ya wakubwa wanaotumia kama uwanja wa mazoezi. Mengi yameendelea kuzungumzwa, ubora wa uwanja utadumu kwa kiasi gani kutokana na namna ambavyo unaweza kutumika na maswali ya kuendelea kujiuliza. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, na maoni yako ni muhimu kuweza kuyatoa, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.